Yes, bwana, moja kwa moja suala la Zuchu na Diamond linazidi kushika kasi, lakini pia vile vile taarifa moja kubwa na nzuri kabisa kwa siku ya leo hii, naweza nikasema familia tena imeweza kukutana, kwa maana ya kwamba upande wa Zuchu na upande wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Na hapa naweza nikasema Mama Dangote, Esma Platnumz, lakini pia vile vile Bi Sandra akiwamo na Zuchu, wote kwa pamoja wameweza kukutana na kuweza kufanya mazungumzo, na hapa sijajua wao walikuwa wakizungumzia nini haswa, lakini moja kwa moja kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Hii ni kubwa sana jamani, naweza nikasema muunganiko sasa wa familia, kama ambavyo tunaweza tukasema kwamba familia imeweza kuungana, ukaribu umerejea, licha ya kwamba hapo awali watu hawa kwa maana pande zote mbili hawakuwa na ukaribu wa kiasi hicho, kwa maana ya kwamba Bi Sandra hakuwa na ukaribu wa kihivyo na Bi Khadija Kopa. Na Bi Khadija Kopa aliwahi kufunguka jambo hili na kusema kwamba kitu ambacho amekuwa akikiona ni kwamba amekuwa akikutana na Mama Dangote katika events mbalimbali, lakini hawakuwahi kuwa na ukaribu wa kiasi hicho. Lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza, naweza nikasema ni moja ya watu ambao wanatembeleana mpaka majumbani. Hii inakuja baada ya watoto wao kuweza kuonesha nia thabiti ya wao kuweza kuishi pamoja na kuweza kufunga ndoa, Zuchu pamoja na Diamond. Sasa hapa naweza nikasema ambalo watu wengi sana wanaweza wakawa bado hawajatambua, kwa sababu mpaka hivi tunavyozungumza ni kwamba familia zote zimekwisha ridhia watoto wao kuweza kuishi pamoja, kwa maana ya kwamba kuoana. Nguli wa muziki wa Bongo Flava amekwisha pewa baraka zote kutoka kwa mama yake kwa maana ya Bi Sandra, lakini pia vile vile Zuchu, Bi Khadija Kopa yeye hajawahi kuwa na nongwa hata siku moja tokea mara yake ya kwanza. Nakwambia mtu yoyote atakayepelekwa pale na Zuchu basi yeye atampitisha, kwa sababu anatambua na anathamini kile ambacho binti yake anakiamini. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema jambo hili limezidi kuwa kubwa. Watu wengi sana wamejaribu kuweza kuacha maoni yao na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo mambo yalitakiwa kuwa toka siku za nyuma, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava amekuwa akichelewesha mambo. Sasa hakika sasa hivi naamini kabisa kwamba jambo hili limezidi kushika uvumi, kwa sababu tayari taarifa na tetesi za kwamba Zuchu ni mjamzito, huku nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye akiwa ndiye aliyeweza kuanzisha taarifa hizi, basi inaelezwa kwamba hata ukaribu wa familia umekuwa ni mkubwa sana. Lakini ukija kwa upande wa Esma, yeye hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, hilo linatambulika na aliwahi kulifunguka yeye mwenyewe na kusema kiukweli hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, na hivyo hasa katika kipindi hiki watu wanabaki kushangaa na kusema kwamba kulikoni tena. Na ikumbukwe kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava aliwahi kufunguka na yeye pia akisema kwamba pale ambapo unampata mtu wa kumuoa au unaoa mke and then akawa anaelewana vizuri na familia yako, hakika utakuwa na amani, lakini pia vile vile unaweza ukafanya mambo yako vizuri sana. Leo hii tunazungumzia nguli wa muziki wa Bongo Flava, ni moja ya watu ambao wameweza kutuhakikishia kwamba yupo katika mikono salama, lakini pia vile vile ana furaha na amani ya penzi lake, na ndio maana anakwambia hata kazi zake za muziki ambazo ameweza kuzianza mwaka huu zimekopoa, lakini hivyo ni kwamba amepata tulizo la moyo, lakini pia vile vile namna ambavyo ameamua sasa kufocus baada ya kuweza kukamilisha jambo la yeye kuweza kushughulikia mahusiano yake, na hivyo anakwambia kwa sasa na amani tele kabisa. Hili ni jambo kubwa, na hivyo tunasubiri kuweza kujua ni nini ambacho kilikuwa kikizungumziwa hapa baina ya pande hizi mbili, kwa maana ya upande wa kikeni na upande wa kiumeni. Lakini kama ambavyo tunaona wazazi wamekutana, kwa maana ya Bi Khadija Kopa, Bi Sandra, lakini pia vile vile Zuchu akiwapo na Esma dada yake na Diamond. Hapa kuna jambo ambalo lilikuwa likizungumziwa. Nini maoni yako? Acha comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.